Mtazamaji, tuko katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere International Airport ambapo tumekuja kumpokea Mutima, msanii mpya wa Kings Music, na timu nzima ya Kings Music ikiongozwa na mfalme mwenyewe iko hapa. Mambo vipi Mutima?
Safi.
Unajisikiaje?
Nasikia furaha kwa kuwaona nyie ndugu zangu.
Okay. Okay.
Yeah.
Pole na safari.
Asante.
Umetambulishwa kama msanii wa kwanza wa kike wa Kings Music, Malkia. Tuambie experience yako iko vipi na unajisikiaje hasa?
Yeah. Actually najisikia vizuri sana kwa kuwa under the Kings. Nafurahi kuwa mmoja wa wasanii wa Tanzania. Yeah, nimefurahi sana.
Ongea sauti Mtima.
Okay, sawa. Mutima, hongera sana kupata bahati ya kusainiwa kwenye lebo ya Kings Music. Hii ni bahati, kuna mamilioni ya wasanii wanatamani kupata hiyo nafasi. Umetokea Rwanda, tumekuja kupokea hapa. Maswali ni mengi kwa mashabiki. Ni msanii ambaye ulikuwa Rwanda, umeamua kuwa signed chini ya Kings Music, au ni msanii wa hapa hapa ila kwa sasa ulikuwa hapa, pengine ulikuwa unaishi Rwanda?
Nilikuwa naishi Rwanda, lakini nilikuwa nakuja mara moja kwa kusalimia bosi wangu.
Okay.
Yeah.
Kings Music Africa, wewe ni msanii wa kwanza, lakini nyimbo yako imetoka international, watu wameweza kuisikia. So umeonaje hiyo reaction kwa watu? Watu wamekupokeaje?
Cha kwanza naweza ngasema kwamba sehemu ambayo nipo ni sehemu sahihi, sehemu kubwa. Kusema kwamba watu wamenipenda au wamenikubali ni kwa sababu ni Kings. Pia na kuongeza kitu kizuri ni kwamba umechukua msanii ambaye anaimba. Msanii anaimba.
Okay.
Sasa hivyo vitu vimekutana, vimejenga kitu kikubwa sana. Sasa ndio maana nimekubaliwa.
Najitumisha meseji ila bado. Every day simupokee mwenzako nateseka. Silali.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.